Ubwela 3-3. Sisi basi, sikiliza nikwambie kitu. Wenye icon ya mpira huu Tanzania ni Simba. Simba. Hao wengine wanaocheza na maafisa wa benki si hatuwajui. Sisi ndio wenye mpira wetu na uwanja huu Mkapa alitujengea sisi, sio hao wengine.
Kipindi cha kwanza mmeonekana mmemaliza mchezo mapema kabisa.
Kwanza wale tunaocheza nao kwanza ni wazuri. Kwanza kitu cha kwanza natakiwa udefense, ushambulie, umheshimu yule unayecheza naye kama ni timu. Sio kama wale maafisa wa benki wa jana. Sisi tunacheza na timu ambayo inaitwa wale wa mwisho wameandika FC. Ile inaandikwa tu CBE, haina FC, ina maana hata lady wanaweza wakacheza. Sisi tumecheza timu ya mpira. Kwa kweli cha msingi kwamba tunashukuru, tunafurahi na seo hii nakwambia leo ni furaha. Hii ni kama Simba Day.
Ni mchezaji gani amefanya vizuri zaidi, ameifanya Simba imepata matokeo ambayo mmeyapata?
Yaani mmoja nikimtaja mmoja tu, kwanza Ateba. Alikuwa anaacha wale jamaa hawapandi. Alikuwa anaacha wale jamaa hawapandi. Ukirudi nyuma sasa, yaani tuseme ni timu yote, ila baba yule ana
Fupi, Mabululu kilichomfanya ashindwe kutamba kwenye mchezo wa leo ni nini? Amepata goli moja lakini ameshindwa kupata goli jingine.
Kwanza Mabululu huku kwetu ni wale kenge wa nchi kavu. Mbulu wale. Sisi Mabululu ni kenge wa nchi kavu. Yule hawezi kutamba mbele ya Che Malone Fondoh. Mtu mmoja ana jina, mtu mmoja ana jina la Kisambaa, Che Malone Fondoh. Huwezi ukapanda hata kule kwao. Yule Che Malone kaambiwa wewe kaa na huyo huyo, na alimzungusha mpaka leo namuona anaanza kurusha ngumi. Mzee Simba kama inawezekana itengenezee sanamu hata kama hatujachukua kombe.
Kiufupi, huu ujumbe mmeutuma kwa nani? Ligi kuu au kwenye mashindano ya CAF?
Moja kabisa, moja kabisa. Yaani unaposema ujumbe moja kabisa, achilia mbali CAF ligi kuu. Tunamtumia Yanga kwamba tumerudi. Tunamtumia Gari.
Gari mmejipata?
Kuna shida gani mzee? Hata kama huoni jamani, hata kushangilia tunaposhangilia msikii. Simba Sports Club. Simba Sports Club. Red Lion. Simba wale, yani Simba tunaosema ni wale Mama Samia aliyofanyia tua kule. Ndio wako kwa binadamu, ndio tu sisi kuko sisi. Kwa hiyo ile tua inatuhusu na sisi.
Kiufupi, makundi mmejipanga na mpo vizuri.
Sio makundi, tunataka fainali. Yaani sikiliza, tulifanyaga hapa fainali marehemu Mwinyi, Mungu amlaze mahali pema, tuliwakosa. Sasa hivi tunaenda moja kwa moja. Nani akusumbua? Sisi fitina tushazizoea. Fitina tumeshazizoea. Na huji kusikia Simba analalamika sijui nimebanwa, sijui nimelishwa pilipili. Simba ni timu inajua. Kuna mo.
Kwenye mashindano ya CAF mmekuwa mkiishia level ya robo finali. Kwenye mashindano ya shirikisho mnaelekea wapi?
Ni swali zuri sana. Tunachotaka tufanye sasa hivi ni kwamba sisi tunabadilisha njia sasa. Kama tulikuwa tunaishia kwenye nusu finali, sasa hivi wanachama, mashabiki, tajiri mkubwa Tanzania, Mo mzee, tumejipanga tunaenda fainali. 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 Fainali, tunaenda fainali.
Basi tukutane kwenye michezo inayofuata.
Fainali sisi sio tunaenda kuomba viatu ugenini. Sisi tunaenda fainali na Simba tunaenda kushinda. Tukianza hapa mtu anakula za kutosha, tukienda kule timu yetu sasa hivi inafundishwa na Mourinho. Likipaki basi hapa. Allahu Akbar.
Kilichotupa sisi mashabiki nguvu ni namna tulivyocheza game yetu away. Tumecheza kwa kumheshimu mpinzani wetu na wachezaji wetu unaowaona wamecheza na pressure, lakini wameweza kuhimili ile pressure. Hii game ya leo, kwanza nikukumbushe, haya matokeo sio matokeo ya leo. Hii mechi tayari ilishachezwa. Matokeo yake ni sisi dhidi ya Nkana. Matokeo yetu sisi ni dhidi ya mechi ya Simba dhidi na Nkana. Nkana alitufunga kwa matokeo haya haya goli tatu, tulimfunga goli 3-1. Tunaingia tu alitufunga goli moja. Sasa wachezaji wetu kwa kulijua hilo wakaongeza nguvu na wamepambana na tumepata matokeo. Big up kubwa sana kwa mwalimu. Mechi ya leo waamuzi wametunyima sisi matokeo.
Mmeshinda lakini mmenyima matokeo gani?
Matokeo ambayo tumeshindwa ni uchezeshaji wa mechi. Nini yule nani last man wa upande wa kule line 1. Tumefunga goli anasema offside, ile sio offside. Tumekosa sisi goli.
Spiderman bila kufanya ile save tulikuwa tuondoke ile. Lakini refa lazima na kule kafanyaje?
Al Ahli Tripoli walianza kupata goli. Unadhani wale ndo waliongeza pressure kwa Simba kupata magoli mawili ndani ya kipindi cha kwanza?
Sisi hatukucheza kwa pressure. Hatukucheza kwa pressure. Wachezaji wetu wanaelewa umuhimu wa sisi mashabiki. Umeona hawa watu sisi wote tuliingia humu, wachezaji wanajua kabisa mashabiki wetu kitu gani wanakitaka. Na ndio maana tulivyofungwa sisi mashabiki, kwa kuwa wale tunawaamini, hatukuvunjika moyo. Hatukuvunjika moyo. Tukawapa pressure, tukaambia jamani, sikilizeni. Mkana alishawahi kututangulia.
Kiwango cha Ateba mkiona vipi?
Kiwango
Cha Ateba, Lionel Ateba.
amecheza kiwango vizuri kabisa. Simdai. Simdai. Yule mimi simdai.
So, mchezo ulikuwa mzuri. Simba wamecheza vizuri, wamecheza kikubwa. Japokuwa wapinzani wao leo kidogo walikuwa weak, lakini Simba wamecheza kikubwa, wamecheza kama wako nyumbani, walideserve kupata huu ushindi.
Unadhani kitendo cha Al Ahli Tripoli kutangulia kuwafunga goli moja ndo sababu ya Simba kupata pressure kutaka kushinda mchezo wa leo?
Unajua mimi nimeanza kuja kuangalia Simba uwanja huu 2012 na Alshandi. Simba anamfunga Alshandi goli 3 hapa, watoto wengi walikuwa hawapo. Kwa hiyo mimi nakuja uwanjani kitambo. Kwa hiyo mimi sikuwa na wasiwasi kwamba Simba watapata ushindi kwa hapa. Kama wangeweza kuwafunga kwao huko kweli, lakini kwa hapa kwa Mkapa Simba huwa wanajua jinsi gani ya kucheza nyumbani.
Unadhani mastriker pamoja na viungo wa Simba ni namna gani wamechagiza kupata magoli mawili ndani ya kipindi cha kwanza kwa haraka? Au pressure ilikuwa wapi upande wa, au mapungufu upande wa Tripoli yalionekana wapi?
Unajua leo katika wachezaji wote waliocheza Simba, alochagiza ushindi ni Kibu Dennis. Kibu ndo alikuwa anafanya wale jamaa wapandi juu, akipata mpira ana mbio, ana kasi, ana kila kitu. Kwa hiyo yeye ndo alisababisha Simba leo apate ushindi. Kwa hiyo sifa zote apate Kibu Dennis.
Unadhani backline ya Simba kuna namna ambavyo imeacha mianya ikawafanya Tripoli wakapata goli mapema?
Unajua nani huyu beki wao Che Malone, kuna muda ana utoto fulani. Ni beki mzuri sana ila kuna muda ana utoto. Kwa hiyo kuna kipindi alifanya vitu mistake ndogo, kama wale jamaa wangefanya makini zaidi wangepata magoli. Kwa hiyo safu ya beki ya Simba inatakiwa jitathmini ili mechi zinazoendelea apate ushindi vizuri.
Tuongelee upande wa Al Tripoli. Mabululu ametamba kipindi cha kwanza, ni mtu ambaye ni striker ambaye ni mshambuliaji lakini sio mtu wa kugusa mipira sana. Unadhani Mabululu kinachomfanya ashindwe kufata mipira na kuja na kushambulia ni kitu gani? Au kwa sababu anaamini ni striker na uwezo wa kufunga basi anategemea viungo wamlishe zaidi?
Unajua kwa sababu Simba wao walishamjua kwamba yeye ni mtu aina gani. Mabululu ni mchezaji mzuri, tukubali tukatae. Ila kwa sababu Simba wao walishamjua kwamba huyu ni mchezaji wa aina gani, kwa hiyo wakawa wanajua jinsi gani ya kumblock na wakafanikiwa hilo na mpaka wameibuka na ushindi.
Unadhani Simba wamejipata tayari kwenye kikosi chao tayari kuwa tishio ligi kuu na kwenye mashindano ya shirikisho CAF?
Kwenye tishio bado. Wajiendelee kujiunga vizuri, watengeneze timu yao vizuri, ila kusema kwenye tishio bado, ila waendelee kujiunga, timu itakuwa nzuri.
Wapi bado? Kiungo, beki, ushambuliaji?
Hii timu ni mpya ya Simba. Ukiangalia wachezaji wengi wapya, japokuwa wachezaji wa nyuma ya Mohamed Hussein na mwenzake Kapombe wale ni kama viongozi. Kwa wale ndo wanawasaidia walokuja wote kuwa na confidence, kuwa na nini, kuwa na nini. Lakini timu bado mpya, waendelee kuipa muda, wasiwe na makelele, timu inaweza kuwa nzuri zaidi.
Simba wanaweza wakafanya vizuri zaidi kwenye shirikisho?
Yeah, mimi naamini kwa sababu Simba wanaweza, kwanza mimi nachokubali Simba ni kwenye mechi za nyumbani. Wanaweza kucheza mechi za nyumbani, kwa hiyo wapate nguvu tu ya kupata hata huko suluhu au wapate goli moja akijaga hapa, basi itawapeleka sehemu nzuri zaidi.
Basi shukrani sana. Wewe kama, lakini turudi, wewe kama mtani unamhofia Simba kwa namna ambavyo amekuwa na performance ya tofauti?
Kaka, Simba nimeisifia, ila kwa mwananchi bado sana.
Kipi ambacho kinakupa jeuri ya kusema bado sana?
Mimi na watu wengi wazuri wanajua mpira, wakubwa wanajua jinsi gani ya kucheza na timu yoyote. Umejua eh? Kwa hiyo hawa ni vijana wadogo wanaanza kupambana. Kwa hiyo kuja kupishana na Aziz Ki, kuja kupishana na Duke, kupishana na nani Max nani. Hiyo kazi kidogo ngumu shehe.